Mabwana vipi jamani, mwezi wa Ramadhani huu mnauonaje kwanza?
Mwanangu, mwezi uko poa kabisa.
Naona jamani unaenda haraka haraka au nyewe wenzangu mnauonaje kwanza?
Mwezi unakimbia ndugu yangu, unakimbia kweli, sio mchezo yani. Sio mchezo kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani kama yani si nikwambia, yani mwezi unaona unayuka tu.
Sana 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 kabisa.
Yaani unayuka sana.
Alafu ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu ametuasa sana katika kufanya ibada, mambo mbalimbali.
Hiyo ndio jambo la msingi ndugu yangu.
Kabisa kabisa. Yaani michezo katika mwezi huu, unajua Mwenyezi Mungu mwezi ndo anapokea, yani funga zetu yeye ndo anazipokea.
Sahihi ndugu yangu, yani hiyo ipo sahihi.
Kwa hiyo inatakiwa sana tujipinde katika kufanya ibada, maasi yote yale tulikuwa tunafanya na nini hapa na pale, tukikutana barabarani lazima tukuchukuane tufike msikitini, au mnasemaje?
Ndio ndugu yangu.
Alafu kabisa sana sana sana.
Sana Mwenyezi Mungu
Alafu kitu kingine, mnajua katika mwezi huu katika kumi la mwisho lile pale ndio Lailatul Qadr.
Ndio usiku wa mkesha ule.
Yaani Lailatul Qadr Usiku wa mkesha natakiwa vijana tujipinde msikitini na nini ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu. Kama jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu. Lakini alafu yani hii Lailatul Qadr jinsi inavyosemekana ni nyota fulani hivi kubwa usiku wa manane katika zile lile kumi la mwisho. Nyie mnasemaje?
Hapana, mimi kwa jambo la nyota mimi siliamini.
Siamini kabisa.
Yaani jambo la nyota mimi yani najua tu usiku wa mkesha, lakini katika jambo la nyota mimi sijawahi kuliamini. Yaani naona ni uongo uongo.
Na mimi napinga.
Yaani hapo napinga.
Amna, wewe bwana unaionaje? Lailatul Qadr ni nyota. Ni nyota inakuwa ni kubwa tofauti na wenzake.
Lailatul Qadr ipoje yani?
Nisikilize. Yaani sio usiku wa Lailatul Qadr usiku tu kwenda kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa siku sawa nyota. Mimi naona uongo tu, yani hapo ni uongo ndugu yangu. Hamna
Uongo kabisa.
Mnajua nini? Nyinyi mnapenda sana kubishabisha katika mambo ya ukweli. Haya, unajua nini bwana wewe Lukman? Yaani Lailatul Qadr imeitwa Lailatul Qadr kutokana na ile nyota. Hii itakuwa ni yani katika usiku mzito.
Ndugu yangu, sisi tumbishe Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi hatuwezi kubisha, kumbishia Mwenyezi Mungu. Sasa hilo jambo na Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Unaona bana? Kwa hilo jambo la nyota sisi hatuwezi kuliamini.
Sasa sikilizeni. Nyinyi kwa sababu mnabisha sana. Sawa? Lakini ili swala itabidi tulichukulie serious kwa sababu katika mafunzo wote sisi tunajifunza hapa, sawa? Jamani, hili swala inatakiwa tulipatie ufumbuzi, sawa? Na tunawezaje tukalipatia ufumbuzi hili swala?
Ndio.
Twendeni kwa Sheikh Abuu Othman TV ndio atatupatia ufumbuzi wa hili swala.
Tunaenda kwa Sheikh atatuelewesha, lakini mimi jambo la nyota mimi siwezi kuliamini, yaani siwezi kulipokea.
Mabwana, wewe naye unaungana nao. Twendeni kwa Sheikh Abuu Othman TV. Yule ndio atatupa ufumbuzi maalum.
Hilo swala uongo.
Hamna.
Hapana bwana.
Unajua nini, nyinyi mnabishana na ukweli.
Hatuwezi kubishana hapa, hatuwezi kukubali.
Sawa. Hamna shida.
Sawa.
Sawa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mwalimu, salamu alaykum. Salamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri Sheikh.
Alhamdulillah, habari za huko?
Tunamshukuru Allah.
Ndio.
Bwana, hapo kuna utata kidogo ndugu yangu bwana.
Ndio.
Wewe muelezee kwanza maana
Bwana, sisi tunasema katika ule usiku wa Lailatul Qadr unakuwa na nyota kubwa sana katika ile kumi la mwisho. Sasa mimi naambia wa mabwana wananibishia, wanasema ule usiku wa Lailatul Qadr hakuna nyota. Mimi nawaambia kuna nyota kubwa sana. Shehe, tupe ufumbuzi katika hilo, maana tumetoka huko tunabishana mpaka kufika hapa kutokana na hilo swala. Uje utupe ufumbuzi Shehe.
Ndugu zangu, mmenikuta hapa niko na twali Qur'ani. Kama mnavyofahamu, huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba kitabu cha Qur'ani ndiyo kimeteremshwa.
Naam.
Lakini pia mmekuja na suala lenu hilo ambalo mlikuwa mnakinzana kuhusiana na Lailatul Qadri.
Naam, naam.
Mmoja wenu anakinzana kwamba Lailatul Qadri anasema ni nyota.
Naam.
Hilo suala kwamba Lailatul Qadri ni nyota ni suala ambalo limeenea kwenye miji yetu hii ya Kiswahili. Sehemu nyingi watu wako na dhana hiyo kwamba Lailatul Qadri ni nyota, lakini usahihi mpaka leo bado wengi wao hawajaufahamu usahihi wa Lailatul Qadri na Lailatul Qadri ni nini.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika Suratul Qadri, maana ipo sura nzima Mungu ameiteremsha inayoizungumza hiyo Lailatul Qadri.
Naam. Naam.
Na ndani ya sura hiyo Mwenyezi Mungu aliuliza kwa nukuu ya Qur'ani kwamba wama adraka ma Lailatul Qadri.
Naam.
Lailatul Qadri ni kitu gani?
Naam.
Wama adraka ma Lailatul Qadri.
Ni lipi lililokujuza wewe na Lailatul Qadri ni nini?
Naam.
Kwa nukuu ya Qur'ani, Lailatul Qadri imetajwa kwamba zimeelezwa zile sifa zake, yani haikutajwa ni kitu gani Lailatul Qadri.
Naam.
Kwa mujibu wa Qur'ani zimeelezwa zile sifa zake, lakini bali Lailatul Qadri tukifasiri hilo neno Lailatul Qadri, maanake Laila ni usiku.
Naam.
Alafu hiyo Al-Qadri ni cheo. Kwa hiyo ukiyakusanya mawili haya maneno, Lailatul Qadri manake ni usiku wenye cheo au ni usiku wa cheo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kufasiri tu haya maneno, manake Lailatul Qadri ni usiku wa cheo.
Naam.
Sasa tukienda kwa wale ndugu zetu wanaosema Lailatul Qadri ni nyota, hatukuona neno nyota limetajwa, bali tafasiri ya neno Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ni usiku wa cheo.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wama adraka ma Lailatul Qadri, Ni lipi lililokujuza wewe na ni ipi hiyo Lailatul Qadri?
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akaanza kuporomosha sifa za hiyo Lailatul Qadri, maana usiku wa cheo. Akaeleza sifa za usiku huo, akasema Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo, khairum min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000, manake ni zaidi ya miezi 1000.
Naam. Naam.
Yani sio ni bora au ni sawa na miezi 1000 huo usiku wa cheo, hapana. Yani Lailatul Qadri khairun, ni bora min alfi shahri, kuliko miezi 1000, manake zaidi ya miezi 1000. Ma hiya Lailatul Qadri? Lailatul Qadri ni kitu gani? Lailatul Qadri hiya lailatun mubaraka. Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba uliobarikiwa, wenye rehema, wenye fadhila nyingi, wenye mambo mingi yote ya kheri, ndio usiku huo unaoitwa Lailatul Qadri. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi na kwa maana mafupi, ndugu zangu watukufu wa Islamu na majirani zangu, ni kwamba Lailatul Qadri ni usiku wenye kheri na baraka nyingi. Hiya lailatun mubaraka, ni usiku uliobarikiwa, ndio Lailatul Qadri, na si nyota kama walivyojisemea wazee wa zamani, wakisema Lailatul Qadri ni nyota ya jaa. Hapana, sio nyota ya jaa, wala sio nyota inowaka, wala sio nyota, bali Lailatul Qadri ni usiku uliobarikiwa, usiku ambao tumeambiwa ndani ya Qur'ani, tanazzalul malaika waruhu fiha, linateremka jopo la malaika kutoka mbinguni, lakini ndani ya jopo hilo akiwemo na arruhu. Ruhu ni malaika aitwa Jibril, naye pia akiwa ndani ya msafara huo. Lengo nini? Biidhni rabbihim, wanateremka kwa idhini ya Mola wao, wakizunguka zunguka katika samaa dunia, yani katika dunia hii, wakizunguka zunguka ndani ya usiku huo wa cheo ambao umeitwa kwa jina la Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndani ya usiku huo salamun hii ni amani tupu, yakiwa zinafanyika patrol hizo za hao malaika. Yani inakuwa ni usiku wenye amani wenye baraka, hata matula alfajiri, mpaka kuchomoza ama kuchimbuka kwa asubuhi ya kuamkia siku inayofuata. Kwa hiyo hitimisho la ufupi, kama takuwa tumeelewana, Lailatul Qadri si nyota ya jaa wala sio nyota yenye kuwaka, bali Lailatul Qadri ni usiku uliobarikiwa. Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo. Lailatul Qadri ni usiku ambao malaika wote huteremka samaa dunia, na ufanya patrol huku na kule, kupokea, kueneza zile baraka na neema, lakini kupokea waja wa Mungu wema wanafanya nini ili tuyapeleke yale matulubu yao na nini na nini, tuyapeleke kwa Mwenyezi Mungu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.